Kwenye red corner namleta kwenu Pascal Goba. Pascal Goba ndio huyu ameingia ulingoni hivi sasa, na sasa katika blue corner namleta kwenu John Luwa. John Luwa ndio huyu anaingia ulingoni hivi sasa akiwa anatokea kule Magole. Yeye anapigana style ya Southpaw, amekisha pigana mara mbili.
Nikisema break sio lazima niseme box. Napigana nikisema stop mpaka niseme box. Matumaini yangu mnajua sheria. Mchezo mwema.
Pascal Goba alisema hii raundi haiishi.
Na Pascal Goba so far kwenye professional boxing amepigana mapambano mawili na yote kapoteza, wakati John Luwa kapigana mara mbili, ameshinda moja kapoteza moja. Kwa hiyo hii ni fight ambayo Pascal Goba anahitaji kurekebisha records zake mpaka sasa kwenye ngumi za kulipwa.
Haya, ngumi inaonekana iko open sana. Hii shughuli inaonekana John Luwa yale maneno alikuwa amekasirika, anataka kuimaliza mapema. Wamechangamshana damu, kila mmoja akashaonja uzito wa konde la mwenzake.
Eish.
Lakini ninavyoziona ngumi mfaume zinarushwa, ni kama wale watu wanaozoea ugomvi wale mabouncer. Kuna ngumi ambayo inatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, wanaonekana ni watu wa staili moja.
Eh.
Haya, kelele hizo tayari.
Ah.
John Luwa amekubali, anahesabiwa, anaulizwa uko vizuri? John Luwa anasema niko vizuri. Anaonekana Pascal Goba ana mashabiki na John Luwa sasa tofauti na alivyoingia, inaonekana kuna tahadhari ambayo ameiona, uzito wa mkono, piga nikupige, kila mmoja anapiga kwa mwenzake.
Eh bwana.
Hizi ngumi ziko open sana, ngumi ziko open sana, kila mmoja anataka kupiga kama vile ana hasira na mwenzake.
Eish. Ah. Eh bwana.
Anapiga hewa pale,
Ah, sawa.
piga jab nzuri pale.
Mchezo mzuri. Yaani ukumbi sekunde chache tu umelipuka kwa raundi ya kwanza tu tunaona wote wawili wana nguvu, wote wawili wana gadi nzuri, alafu wote wawili wanataka kupiga kichwa tu.
Wametambiana sana na wanafahamika sana Morogoro. Kila mmoja akionekana kile anachokiweka, lakini naangalia Pascal baada ya mtaji aliyopata gadi yake imeshuka akiwa anataka kushambulia, lakini umakini unaonekana kuongezeka kwa upande wa Luwa baada ya kupata kile alichokipata.
Naam. Naam, John Luwa alianza kwa spidi kubwa sana mwanzoni, lakini ile ngumi moja ambayo ilimpeleka kwenye canvas ni kama imempa hali fulani ya tahadhari. Hauoni tena akimove kwenda mbele kama mwanzo, na huu ndo muda ambao unamuona Pascal Goba ni kama ameanza kuichukua fight na kumlazimisha sasa mpinzani wake John Luwa aanze kucheza mbali zaidi, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anajaribu kuingia ndani na kumshambulia Pascal Goba.
Na John Luwa anaonekana anachukua muda mrefu sana kuweza kusukuma ngumi yake akiwa anatafuta au anasema kusearch kwa muda mrefu ili aweze kutekeleza kile anachotaka kukitekeleza.
Naam.
Angalia katika sura au uso wa Goba, kitu gani ambacho anakiangalia?
Concentration, ukiangalia ni bondia ambaye anaonekana kuwa composed, amerelax, kitu ambacho unaona kabisa kinamnufaisha yeye kwa sababu tangu kengele ya kwanza alikuwa ametulia, tofauti na mpinzani wake ambaye alianza na mguu wa mbele kumshambulia, lakini ngumi moja
Gani?
Nyekundu na mistari meupe pembeni, lakini kwenye blue corner
Nani ana panchi nzito kati ya mabondia wawili au wote moto wao ni mkubwa?
Wote wana nguvu, wote wana nguvu, wote wana panchi, ila Luwa amezidiwa maarifa na Goba.
sio mwingine bali ni John Lua. Yeye akiwa amevalia twanga zake za light blue pamoja na mistari meupe pembeni.
Goba kwa sababu unaona anashambulia ngumi moja, mbili, tatu mpaka nne, na akishambuliwa yeye anaweka gadi na kupisha ngumi, lakini wote wana ngumi za madhara.
Yote haya yanaenda live kupitia Azam TV, lakini ni kwa udhamini na uratibu mkubwa kabisa wa sio wengine bali Peak Time.
Kwa hiyo hapa
hapo kinachohitajika ni timing zaidi kumwahi mpinzani wako, kwa sababu tunasema boxing ni mchezo wa counter punching, yani wakati mzuri wa wewe kumpiga mpinzani wako ni ule muda ambao mpinzani wako ametoa gari yake. Sasa kwa nature ya hii fight unachohitaji ni timing zaidi katika kumwahi mpinzani wako ule muda ambao atakuwa ametoa gari, kwa sababu tayari ni fight ambayo tunaona wanapigana watu wawili.
Sawa. Naangalia Luwa kama alivyoanza bado anakwenda yeye kumfuata piga ngumi pale mfululizo. Ni kama anapiga ngumi pale mfululizo. Hapa kuna mtu ataenda chini kwa sababu Zinazokwenda hamna gadi aina yoyote. Kelele za mashabiki zinawafanya wote Goba na Luwa wasahau kwamba huu ni mchezo.
Yani mimi nilichovutiwa na Goba kwamba akipiga ngumi nne apigi moja mbili slow, anapiga zote punch. Yani zote punch kwamba moja mbili tatu, yani zote anahakikisha kwamba isipomwangusha ya tatu basi ya nne itamwangusha. Lakini pia vile vile nimpongeze Luwa, ni bondia ana uvumilivu, ana uvumilivu wa hali ya juu.
Mfaume anasema Luwa ana uvumilivu hali ya juu kwa sababu panchi zote zinaingia na Goba anaonekana kupeleka pale inapostahili, lakini bado naona akiwa anaendelea kujipanga Luwa. Kosa linaelekea ni pale anapotaka kumalizia, mpinzani wake amekuwa mjanja.
Naam. Of course amekuwa mjanja, lakini bado ameendelea kuruhusu ngumi nyingi sana nani Luwa, kwa sababu ukiangalia moja kati ya strengths kubwa ambayo yuko nayo Pascal Goba ni speed yake ya mikono. Ndio maana umeweza kuona mara zote amekuwa na faida ya kupiga combination ya ngumi tatu mpaka nne ambazo zote zinakuwa ni power punches. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho so far nadhani kimetengeneza tofauti kati ya Pascal Goba na Luwa. Mmoja ana hand speed kubwa ambayo inamfanya awe na output ya punches nyingi kwa ndani ya muda mfupi, tofauti na Luwa ambaye yuko slow kidogo, hana hand speed kubwa kama mpinzani wake.
Kwa wale ambao mnaangalia Azam TV, Luwa ni huyo mwenye, John Luwa ni mwenye bukta ya blue na Pascal Goba ni mwenye bukta ya rangi nyekundu. Hazijapigwa ngumi muda mrefu, kila mmoja akijaribu kutafuta pumzi, akijaribu kumwangalia mwenzake, lakini wamekuwa wakikutana tu hapo katikati, zinapigwa ngumi nyingi kwa wakati mmoja. Haya, zikiwa zimebakia sekunde kadhaa kabla ya raundi ya pili kukamilika, punch hamna, katishwa kidogo, ameangalia upepo, sukuma ngumi pale mbili, lakini bado gadi imekubali. Hamna ngumi inayorushwa hapa, kila mmoja akiwa anajaribu kutafuta mbinu mbadala ya kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike. Kona hiyo, piga ngumi, lakini Pascal Goba anaonekana kuondoka. Na ukiangalia kwenye miguu namuona kama Luwa miguu yake haitembei sana kama ambavyo anatembea Pascal.
Okay, naam. Of course, na hata ukitazama namna ambavyo Pascal Goba amefanikiwa kuweza miguu yake imekamata canvas na all na jab na kukutana na combination kama hivi ambazo zinamrudisha nyuma. So imekuwa ni fight ambayo so far Pascal Goba amefanikiwa zaidi kwa sababu ameweza kumtegea mitego na kumfanya mpinzani wake awe anakuja, akija anakutana na combination ya ngumi tatu mpaka nne ambazo zinafanya arudi nyuma na kushindwa kurusha punches.
Haya, Mfaume, wewe umeona nini raundi hiyo?
Kwa Luwa pige.
Haya, raundi ya tatu inatuonyesha nini hivi sasa? Pascal Goba na John Luwa. Pascal akiwa anatafuta anachokitaka, John Luwa akisema kwamba namtaji hapa na uhitaji baada ya kulambishwa sakafu, ili na mimi niweze kuwa katika level sasa ya kutafuta point ambazo nimezipoteza katika raundi mbili zilizopita.
Umeona anachofanya Pascal Goba, anamtengenezea mazingira mpinzani wake, hamfuate yeye, na akija anakutana na combination ya ngumi mbili tatu, anarudi nyuma, anarudi nyuma, anamtegea mtego pia, akija anakutana na combination ya ngumi mbili tatu, anarudi nyuma. So nimependa so far hiyo mbinu tactic yake ambayo anaitumia ya kumlazimisha John Luwa awe anasogea zaidi, akisogea anakutana na ngumi anarudi nyuma.
Haya, tuangalie kwa hivi sasa mtazamaji wa Azam TV, mapambano ya utangulizi ndio hivi yanazidi kukatika taratibu kabisa kuelekea katika lile pambano ambalo limetuleta kwa siku ya leo. Bado kuna mapambano mengi kabisa. Wakina Joseph Mchapeni kutoka Morogoro hapa atakuwa naye anapanda. Angalia kinachotokea sasa.
Naona John Luwa amechoka kumfuata, kachoka kumfuata.
Break, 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 break.
Yazidu huwa hapendi vitu kama hivyo.
Piganeni bana, msifanye joking, hapa ni ngumi hapa.
Umeona?
Sawa.
Umesikia hayo?
Piganeni hapa, watu
Piganeni
Piganeni.
wametoa hela. Box.
Ingawa cycling ni moja kati ya tactic za boxing, lakini unachotakiwa kufanya ni kwamba wakati unafanya cycling make sure mikono yako inazungumza.
kabisa.
Na kwa upande wa Pascal Goba unaona anatembea kumzunguka mpinzani wake, lakini jab yake na straight punches zinazungumza. Kwa sababu kwangu mimi I don't think kama amevunja sheria yoyote, labda kama angekuwa anafanya cycling pasina kuiacha mikono yake izungumze.
Aha. Sawa. Lakini tunamwangalia George Bonabucha anaonekana kaamsha vitu vingine hapa. Kila mtu sasa anaanza kupiga mbwembwe zile. Zile inabidi uzifanyie kazi. Kama una uzoefu na kuzifanyia kazi unaweza ukakutana na mengine mazito kabisa.
Na lazima pia tanki lako la gesi iliyo full, yani ni ngumu kuweza kufanya hii kumove, kutembea kiasi hiki kama hauna tanki ambayo liko full, kwa maana hauna gesi ya kutosha kwenye tumbo lako.
Mfaume, ni raundi ambayo ngumi hazijarushwa kabisa.
Yani hapa mabondia wote wana ngumi za madhara. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa yupo na tahadhari. Huyu mwingine gadi muda wote ipo juu na huyu mwingine amekuwa ni mtu wa kutembea. Yani uchezaji anaocheza Luwa angekuwa ana bobbing kidogo tu ningesema huyu ni Abu Pengo, lakini Abu Pengo amekuwa ni mtu wa kuchangamka, lakini utembeaji, ufuataji ni ule ule, yeye kwamba anataka tupigane, kwamba unipige ndio unipige. Ndio
Na
Haya.
maana unakuta hapo kuna uwezekano wa yeye kuanza, lakini anasubiri mpaka mwenzie aanze.
Ukiangalia John Luwa ana move akiwa straight, yani mwili wake kama alivyosema Mfaume, hau move kulia wala kushoto, abovu, hamuone kibovu, yuko straight. Ndio maana imekuwa rahisi kwa Pascal Goba. Mara zote John Luwa akiingia kwenye range yake inakuwa rahisi kuweza kumpiga kirahisi na ku keep distance kumkimbia.
Haya. Raundi hiyo inakamilika.
Punch uanguke. Nitakachokifahamu kwamba tucheze raundi ziendelee kuisha mpaka pale nitakapokuwa mshindi kwa majaji, kwa sababu anaamini kwamba raundi mbili tayari ameshaongoza kwa kumpeleka mwenzake chini.
Haya. Raundi ya nne hiyo kati ya mabondia Pascal Goba mwenye bukta ya rangi nyekundu dhidi ya John Luwa mwenye bukta ya blue bahari. Angalia nini ambacho kinaendelea kwa moja kwa moja, na hii ni moja kwa moja kupitia television yako Azam TV. Mambo moto moto, ukikaa huku ngumi, ukikaa hapa tamthilia, ukirudi huku ndo kama hivyo. Unafahamu tarehe 1 Ottoman hiyo inakuja. Kwa hiyo mambo ni buruburu ndani ya Azam TV. Endelea kulipia kingamuzi chako upate burudani kama hii hivi sasa, ambapo na uhakika watu wengi sasa hivi wako katika TV zao wakiangalia burudani hii, lakini kwa wale ambao wako katika safari tofauti tofauti, Azam App kiganjani inaongea hivi sasa.
Naam.
Behind the bay, anapiga pale, lakini angalia jinsi ambavyo ameweza kusogea, anapiga jab nzuri pale, baada akiwa anamfanyia timing. Ni kama tulivyoona raundi ya tatu, lakini jab zinatembea
Naam, na ningependa kuona footwork ya John Luwa aanze kukata ring, kumlazimisha mpinzani wake Pascal Goba aende either kwenye kona ama kwenye kamba, mahali ambako atapata fursa ya kuweza kuingia ndani, kwa sababu ukiangalia Pascal Goba amekuwa bora sana kwenye kumweka mbali mpinzani wake, kitu ambacho kinamfanya John Luwa kushindwa kuingia kwenye range ambayo itamfanya aweze kufikisha hizo punches zake. Kwa hiyo lazima amkatie ring, ahakikisha anamweka either kwenye kamba ama kwenye kona ili iwe rahisi kuweza kuingia ndani na kuland punches kwenye target.
na bado ameendelea na ile ile habit yake ya kwamba ingia nipige ngumi nikupige,
Naam. Anamtegea mtego, akiingia kwenye range anapiga combination ya ngumi mbili, then ana move, ana keep distance, anatembea. Anamtegea mtego, akiingia kwenye range, combination labda ni jab ama close, then ana keep distance, anatembea. So imekuwa ni strategy ambayo so far imemnufaisha Pascal Goba kwa namna ambavyo amefanikiwa kuweza kumpa shida mpinzani wake kuland punches zake kwenye target.
na ni kitu ambacho kinaonekana wazi kwamba kwa raundi zote hizi kona ya Pascal Goba ameshindwa kugundua kwamba fanya kona ya John Luwa.
Ya John Luwa bila shaka, kwa sababu ukiangalia kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne so far, style ya uchezaji ya John Luwa na makosa ambayo amekuwa akiyafanya ni yale yale. Tafsiri yake ni kwamba kona yake imeshindwa kumsaidia na kumbadilisha kutokana na kile ambacho amekiona kutoka kwa opponent wao Pascal Goba.
Mfaume, raundi inakwenda, lakini kila tunavyozidi kusogea tunaona hamna mabadiliko kwa upande wa John Luwa.
Mabadiliko hakuna, kwa sababu hata kwa upande wa masekandi wa Pascal Goba wameshajua kwamba tayari mpaka sasa hivi tunaongoza kwa majaji. Na kingine kwamba kinachopelekea raundi hawapigane kwa sababu na hii raundi mbili zilizokwisha zote sidhani kwamba majaji wanaweza akatoa point.
Haya, je, kona imezungumza nini? Kona gani imebadili? Anapeleka ngumi pale kama amesikia, ameamua kushambulia. Yeye ameamua kwenda mbele, lakini malengo yake yanaonekana bado hayajawa thabiti. Anazidi kwenda kwenye kona, ametumia nguvu akufanikiwa. Ataendelea tena au ataendelea kusubiri? Mfaume amesema kwamba njia bora kwake ni kuweza kupeleka mashambulizi.
Kabisa kabisa.
Yes, na ili upeleke mashambulizi lazima uhakikishe umeingia kwenye range sahihi. Yani hauwezi kumwataki mpinzani wako kama haujafanikiwa kumweka kwenye range ambayo wewe utakuwa comfortable kumpata yeye. Sasa ukiangalia Goba amekuwa mjanja, anakata sana ring, lakini kwa upande wa John Luwa amekuwa sio mzuri kwenye footwork yake, anashindwa kumkatia ring na kumwekea mitego ambayo itamfanya Pascal Goba aidha akae kwenye kona ama kwenye kamba, mahali ambapo atakuwa comfortable kuweza kuingia na kuweza kubadilishana ngumi, kwa sababu ukiangalia Nyakati nzuri kwenye hii fight kwa John Luwa ni zile nyakati ambazo alipata nafasi ya kuweza ku exchange punches na mpinzani wake. Na ili afanye hivyo ni lazima ahakikishe anamtegea mitego ambayo itamfanya Pascal Goba akae kwenye kona ama kwenye kamba ili iwe rahisi kuweza kuingia ndani kuattack tumbo kwa body punches ama kuingia juu kupiga punches za juu kwa maana head shots.
Haya, gadi iko juu. Kile alichokuwa tulichokuwa natarajia ataendelea nacho John Luwa kimerudi nyuma, na mara nyingi anaonekana kurudi, anapeleka kwenye kona, anapeleka ngumi pale, anarudisha ngumi na kujaribu kukwepa vizuri, peleka ngumi, bado wanapigana hapa. Target yake bado haijawa nzuri, piga ni kupiga, anazuia punch pale, kula ngumi moja, anasogea, kelele nyingi kweli kweli, peleka ngumi pale, amekiona kile alichokuwa anakitaka, anajaribu kupeleka ngumi nyingine.
Safi.
Omar Yazidu anachungulia, je, zina madhara? Bado ana uwezo wa kuendelea, anapeleka ngumi nyingine pale Goba.
Goba.
John Luwa anaonekana kushika gadi, anatoka kwenye ngumi yake. Je, anaweza kurudisha? Ni ngumi zinazoingia au ni ngumi ambazo hazidumbukii moja kwa moja? Angalia kinachoendelea hapo ndani, anajikinga, anatengenezwa, anatengenezwa tena, anapigwa tena, ngumi hazijaingia bado ndani, na refari yuko karibu kuangalia ngumi gani zinaingia, anarudisha au arudishi?
Boxer haya, boxer mzuri sana huyu Goba.
Bado anachanganya mikono, anajaribu kufungua lakini bado hajampata na hajatoka. Body punch kaachiwa pale, hapigi tumbo ili mikono itoke, na refa anaangalia kwa umakini kabisa. Je, ni ngumi ambazo zinaingia au ni ngumi ambazo zimekingwa? Kwa kweli bado safari ni ndefu.
Well, nimekuwa disappointed na finishing skills za Pascal Goba kwa sababu ukiangalia mpinzani wake ana gadi nzuri juu, lakini mwili wake uko chini, kwa nitarajia kuona Pascal Goba akianza kulishambulia tumbo la mpinzani wake ili kumfanya ashushe gadi ili iwe rahisi kuweza kuingia na head punches. Lakini ukiangalia muda wote anapiga juu mahali hapo gadi ya mpinzani wake iko tight, kwa aanze kuattack tumbo ili kumfanya opponent wake John Luwa ashushe gadi yake kupata fursa ya kuingia na head.
Yaani kwamba kilichotokea pale refa kuto kushinda kumaliza ni kwa sababu amepiga sawa ngumi nyingi, lakini sio zile 1 2 3 4 5. Alikuwa anapiga anaangalia nipige wapi, lakini boxer alikuwa hajashusha gadi. Angeshusha gadi refa angeweza kumaliza.
Yes.
Niwapongeze tu masekandi waliokuwa kwenye kona ya Pascal Goba, ni masekandi wazuri, na pia vile vile na uvumilivu hali ya juu Luwa.
Pascal Goba wanaambiwa haya, shikaneni mikono, raundi yenu ya mwisho hii, kila mtu atavuna alichopanda. Njia pekee ya Pascal Goba ya John Luwa kushinda ni kuhakikisha kwamba Pascal Goba analamba canvas na inuki.
Na ndo njia pekee. Otherwise nafikiri ni fight ambayo Goba amekuwa bora sana kwenye kuscore points kuanzia raundi ya kwanza mpaka sasa hivi. Lakini kwa upande John Luwa ameendelea kuwa mtumwa muda wote, anamtafuta mpinzani wake ambaye footwork yake kwenye kufanya cycling imeendelea kumsaidia. So anachohitaji sasa hivi ni kutafuta a Sunday punch, a Sunday punch, ngumi ambayo itampeleka Pascal Goba kwenye canvas na mwamuzi kuweza kumhesabia. Otherwise ni fight ambayo naona kabisa Pascal Goba anakwenda kushinda kwa points.
Haya, pambano hilo ni pambano ambalo amelizungumzia Aidani, anaweza akaona Pascal Goba anashinda kwa point, lakini macho ya wengi anaona kwamba kama vile Pascal Goba anastahili kushinda zaidi ya point. Mfaume.
Kwanza John Luwa ni bondia ambaye anaonekana kwamba ujue boxer ambaye sio mtembeaji sana, ni boxer ambaye anaititia. Akiachia punch inakuwa ni punch ya uhakika na inakuwa kama ikikaa kwenye target lazima mtu kae. Ila sasa amezidiwa maarifa na Pascal Goba. Lakini kama Pascal Goba akicheza mchezo anaotaka John Luwa kwa nguvu alizokuwa nazo Luwa ingemletea madhara, lakini mjanja anatembea, anashambulia, anatembea.
Haya, ni ujanja na umakini, maanake mara nyingi wanasema ukiwa unaenda vitani basi ujue pia uwezo alionao mpinzani wako na jinsi gani unaweza ukaepuka madhara.
Ya kabisa. Kabisa. Yaani Luwa angechangamka kama Pascal Goba, tungeshangaa raundi kaanguka huyu, raundi kaanguka huyu.
Na Pascal Goba amekuwa mjanja, anajua kabisa mpinzani wake anakuwa hatari sana akiingia ndani. Maana muda wote anatumia jabu yake na miguu yake kutembea kumweka mbali, kwa sababu ukiangalia nyakati nzuri kwenye hii fight kwa John Luwa ni zile nyakati ambazo alipata nafasi ya kuweza ku exchange punches na mpinzani wake. Kwa hiyo Goba na seconds wake ameliona hilo, na mbona muda wote anambia tembea tembea jab tembea jab tembea jab tembea jab, kitu ambacho kimemsaidia mpaka sasa Pascal Goba.
Haya, nani anakata nini, nani anapiga nini? Hiyo ni shughuli ambayo tunaiona hapa. Sukuma ngumi nyingine pale. Haya mambo nakwambia yanahitaji mazoezi, kwa sababu kama ingekuwa imepigwa kwa nguvu zaidi ile ngumi, Ingeweza kuleta jambo jingine hapa kwa Pascal Goba.
Ni eneo baya sana, ni miongoni mwa targets nzuri sana kwa KO kwenye body. Eneo la moyo hapa, kama ngumi ikitua sawa sawa, ni rahisi kuweza kumpeleka mpinzani wako kwenye canvas.
Haya, tukiwa na hesabu sekunde kadhaa hapa kabla ya raundi kuisha. Inaonekana kabisa Pascal Goba anahesabu mtaji wake. Pambano limekwisha.
Niweze kuwajuza tu kwamba pambano lilokamilika tayari, matokeo tunayo, na ninaweza kuyajuza ni kwamba kufuatana na uamuzi wa majaji, judge namba 1, Judge Pendo Njau, yeye ametoa pointi 58 kwa 55. Judge namba 2, Judge Anthony Ruta, yeye ametoa pointi 59 kwa 54. Judge namba 3, Judge Kulwa Makalanga, yeye ametoa pointi 59 kwa 54. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision na mshindi ni kutoka kona nyekundu, Pascal Goba.